Swala la mvua tunashukuru kwa sababu ya hali ya hewa, lakini bado sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Mara nyingi tu hali ya hewa inatukuta masika, uzalishaji unakuwa mdogo, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea. Na kwa sasa hivi kwa vile tumefikia kiwango cha CIP, tuna yenyewe ina uwezekano wa kuzalisha hata wakati wa masika. Kwa hiyo bado tunatengeneza tu mipango mizuri, lakini hii inatusaidia tutakuwa tunazalisha hata wakati wa masika. Cha kwanza tunachoshukuru ni hii ambayo wameruhusu wachimbaji wadogo kumiliki leseni. Hiyo inatufanya kuchimba kwa uhuru, yani kila mmoja anaweza kuwa na leseni yake akachimba kwa uhuru bila ule mwingiliano uliokuwa umezoeleka. Kwa hiyo unafika mahali mtu anaweza akatengeneza sehemu mpaka unafikia wakati kama hivi tumefikia kiwanda, ni kwa sababu tumeruhusiwa kupewa leseni. Tulipotuma maombi ya kuomba leseni tukapewa leseni, na leseni imetengenezewa mazingira mazuri ya kumlinda mchimbaji mdogo, kwa sababu anaweka tu maelekezo, fanya hivi fanya hivi, ili kukizi matakwa ya kisheria juu ya leseni. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu kule kuruhusiwa kumiliki leseni kunamfanya mchimbaji mdogo achimbe kwa uhuru wote, na ndiyo maana tunapata maendeleo. Lakini bila leseni unakuta mtu anaweza akachimba, lakini baadaye akahamishwa wakati huo amewekeza nguvu kubwa. Lakini ukishapata leseni, hata kama ukiwekeza nguvu kubwa, serikali inaweka ulinzi na kumtetea huyo mtu ili kusudi afanye vizuri. Na hata hivi karibuni kuna namna ambavyo watu walitaka kuleta uchokozi, lakini serikali ilisimama kumlinda mtu mwenye leseni, kwamba mwenye leseni hawezi kubuguziwa na mambo kama haya. Wakati mwingine labda tunakutana na changamoto wenye mashamba. Unapopata leseni ukimwendea mwenye shamba anakwambia mimi siuzi. Lakini tukiona serikali kwamba sasa mimi nataka kuwekeza hapa, nina leseni, lakini mwenye shamba ananiambia hauzi, wanamuita wanamshauri kiurafiki kwamba nenda tu muuziane kwa sababu wote mko wa Tanzania, na baadaye watu wanapata uelewa, wanauza mashamba yao kwa uhuru na kwa bei wanayoitaka wao wenyewe. Tunashukuru serikali kwa hilo. Changamoto inakuja kwa mfano unapokuwa na nguvu ndogo na una maono ya kufika mbali, unatamani pengine uingie kwenye hizi taasisi za kifedha kwamba labda uombe mkopo ili kusudi upate namna ya nguvu fulani, pengine kupata mashine kama skaveta, malori ili kusaidia kazi. Inajikuta sasa kila taasisi ya kifedha inakwambia sisi hatuna sera ya watu wa madini, kwa hiyo sisi hatuamini kuhusu madini, hatuwezi kuwakopesha fedha. Sasa ndio tukawa tunawaza kama serikali kwa namna moja ama nyingine ingeweza kututetea kwenye taasisi hizo za kifedha, wawe wanafanya tu ile valuation wanayoweza, lakini pia kwa kuamini kwamba huyu mtu ana leseni, kwa hiyo ataweza kurejesha mkopo wake kwa urahisi. Kwa hiyo serikali ingetusaidia kutusemea kwenye hizo taasisi ili kusudi kuwaboost wachimbaji wadogo waweze kufika kule wanakotarajia kufika kama wamiliki wa leseni, kwa sababu kwanza tumejisajili kama wanakijiji pia. Kwa hiyo hata serikali hizi za mitaa wanapokuwa na uhitaji wowote, uwe mdogo ama mkubwa, wanakuja kutuona hapa, tunashirikiana nao. Kwa mfano tumeshajenga choo cha kisasa kwenye ofisi ya kata, tulijenga choo, lakini pia kuna ujenzi wa shule, tumechangia matofali. Pia hata mambo ya dini, makanisa yanayozunguka hapa wakitaka ujenzi na nini, mambo mbalimbali tunawapatia. Lakini pia kuna binti ambaye tulimkuta katika mazingira ambayo sio mazuri, tukaamua kumfuatilia na kumuuliza nyumbani kwenu wapi, akawa ametoa ushirikiano, tukamchukua kutoka form 4 tukampeleka chuo cha nursing Tabora. Amemaliza masomo mwaka huu ya diploma ya nursing na ameenda kuajiriwa Mchukwi.
Lakini yote hayo ilikuwa nguvu yote ya ada na matumizi yametokana na mradi wetu huu, tumemsomesha mpaka akafikia hapo. Lakini pia mwenendo mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko vizuri. Tunaomba tu waendelee kutulinda na kupanua zaidi mipaka hii ya kimadini ili kusudi tuweze kuendelea katika hali ya uzuri, na wengine ambao wanahitaji leseni waweze kupewa leseni kama wanavyohitaji ili kusudi kazi hii iendelee, kwa sababu maendeleo makubwa mengi yanafanyika kutokana na tasnia hii ya madini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wakisaidia kufanya wepesi watu wakapewa leseni wanaohitaji leseni ili kusudi wakachimba madini kwa amani kama tunavyosimulia, nadhani.
Kwa majina yangu naitwa Eliasi Simoni Kisome, ni mkurugenzi wa mgodi huu wa Kanegele namba 1 maarufu kwa Mchungaji. Mapinduzi yamekuwepo makubwa hasa katika awamu hii ya sita kufatana na madini ambavyo tulikuwa zamani haikuwa hivi. Zamani ilikuwa watu wanapata shida jinsi gani hata ya kuchimba kwenye mashamba yao wenyewe, kwenye ardhi yao wenyewe, na uzalendo kwamba Tanzania tunatakiwa tumiliki vitu vyetu. Ilikuwa shida hapo mwanzo kwamba mtu ukiwa na eneo lako bado watu wanakuingilia wenye leseni. Sasa hivi tunaona kwamba tunaweza hata tukachimba na serikali ikatuelewa. Isipokuwa ninachotaka kusema, changamoto iliyopo kubwa ni kwamba masa madini, Wizara ya Madini iangalie sasa hawa wawekezaji ambao wana leseni kubwa. Wenye leseni kubwa wanapoziweka karibu na wachimbaji wadogo, wawape kipaumbele wachimbaji wadogo cha kuwamilikisha maeneo wanayochimba, wanawapa PML hata ndani ya leseni. Lakini tunaamini usikivu wa serikali ya sita tutapata leseni hizi na tuchimbe wenyewe. Uwezo tunao wa kuchimba. Sasa unakuta kwamba tunaweza kuchimba, lakini tunawekewa kwamba tusitumie vifaa vikubwa, mfano mashine kubwa ya kuchimba. Hiyo sheria bunge ingeliangalia, kwa sababu kama mimi naniita mchimbaji mdogo, nikapata uwezo wa kukodi skaveta, nikakodi vifaa vya kisasa kuchimba kwenye eneo langu, wewe unanizuia kwamba unatakiwa utumie vifaa duni. Ukitumia vifaa vya kisasa unaonekana unakiuka kwamba wewe sio mchimbaji mdogo tena, umeingia kwenye uchimbaji mkubwa. Hilo waliangalie kwamba sisi wa Tanzania tutoke katika zana duni zile za kufanyia kazi, tuingie katika zana za kisasa, ili na sisi tuwemo sasa kati ya wachimbaji wakubwa. Mchimbaji mkubwa anaanzia mdogo. Ninapokuwa mdogo, nikiweza kuleta vifaa vikubwa niruhusiwe kuvitumia, nisizuiliwe. Kwa hiyo sisi wazalendo tunazuiana sisi kwa sisi, tutafika wapi? Hatutafika. Sheria zingine ziangaliwe. Wachimbaji wadogo waruhusiwe kutumia vyombo vyovyote watakavyoweza kutumia, mradi iwe halali na iwe kwa usalama, na kwamba wanaweza wakazalisha madini. Tuwe na madini ya kutosha. Kama sasa hivi serikali yetu inaweka mpaka ziada akiba, Benki Kuu, hazina. Tuna hazina sasa hivi ya madini yetu ya dhahabu. Hilo ni jambo la kujivunia. Sisi tulikuwa tunaitwa nchi maskini, lakini baadaye tutakuwa na akiba kubwa sana ya dhahabu, tayari tutatoka kwenye umaskini. Hafu pia hata kwenye vyuo, kwenye shule zetu, serikali, elimu, Wizara ya Elimu wajitahidi kuwafundisha watoto wetu kujitegemea, kujiajiri. Tuepukane na mambo ya kikoloni kwamba nchi yetu ni ya wafanyakazi na wakulima peke yake. Sisi hapa sasa hivi Tanzania tuna kila aina ya madini, kila aina ya fursa. Tunaweza tukafanya mambo makubwa, iwe kwenye madini, Iwe kwenye mito yetu tulionayo, kwenye maziwa yetu, kwenye bahari yetu, kila sehemu tunaweza tukaendelea. Wananchi wafundishwe kujitegemea, sio kwamba mtu anaposoma unakuta anatembea na certificate kwamba mimi nimesoma nina degree natafuta kazi. Atajiriwa wapi? Anatakiwa awe mwajiri, sio mwajiriwa. Tanzania tufikie katika hatua hiyo. Katika uchaguzi kipindi hiki cha uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunahamasisha. Hata hapa tuliohamasisha wachimbaji wakajiandikisha, walienda kujiandikisha. Kwa hiyo wako tayari kwa uchaguzi utakapofika, tuchague viongozi wetu wenyewe tunaowahitaji. Kwa hiyo wachimbaji sasa hivi wameamka, kwa sababu elimu pia inatolewa, lakini naomba elimu isiishie hapo. Kama hivi sasa hivi kuna vyama vya wachimbaji, lakini navyo visijikite kwa mambo ya binafsi au kusema tu kwamba kwa nadharia. Waingie kwenye vitendo katika hali halisi. Wewe ni wachimbaji, lakini wewe pia wazalendo. Tufikie hatua ya uzalendo. Tukiwa wazalendo, madini yanaweza yakatutoa. Madini yanatosha kutupeleka katika nchi ya ahadi, yakatupeleka kutoka kwenye maskini tukaingia katika nchi tajiri duniani. Kusema na kweli, kwenye sekta ya madini, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anatuongoza vema. Kama ndivyo hivi kwa spidi yake ilivyo, tunafika salama bila shaka. Kwa hiyo tunaomba wasaidizi wake nao wawe kama alivyo yeye, kwamba anachokitaka ni kutaka Watanzania wafikie kumiliki mali yao, uchumi wao wenyewe, na tufikie katika hatua ya kwamba ya kujitegemea. Tutajitegemeaje? Tutajitegemea tutakapoweza kujiajiri wenyewe na tutakapoweza sisi wenyewe Watanzania, hasa wasomi sasa, watoke kule madarasani, watoke kule mitaani, waje field, waje field. Alafu watatukuta sisi tuna uzoefu. Tukiwapa uzoefu wetu na wao waliopata kutoka chuoni au mashuleni, Tanzania tunakwenda kwenye mapinduzi makubwa. Ukiangalia sasa hivi kwenye madini, wana matajiri wakubwa hawajasoma.
Mwaka huu 2023, 2024, 2025 tumewekewa lengo na Wizara ya Fedha ya kukusanya shilingi trilioni 1, na makusanyo ya siku 90 tangu kuanza mwaka wa fedha mpya inatudhihirishia kwamba tutakwenda kuyafikia malengo yetu. Tulijiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 249 ndani ya siku 90, lakini mpaka nazungumza nanyi hivi sasa tumekusanya zaidi ya shilingi bilioni 287 na tumevuka lengo kwa asilimia 106.